Unaweza kufluke ukashinda mechi moja, mechi mbili, hata mechi 10, lakini uhalisia utakuja kukushambulia, na muda ambapo uhalisia ukikushambulia ndio ukweli unatengana pale pale, ndio maji na mafuta yanapokwenda tofauti. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko, ndio maana tumewaita leo tuzindue hii kampeni yetu ya tofali la ubingwa. Kila mwana Yanga, kila mwana Yanga, ieleweke vizuri, kila mwana Yanga ambaye yeye kwenye moyo wake pasina kulazimishwa na mtu yoyote, Yanga imekaa kwenye moyo wake. Yanga hii ikifungwa anajisikia simanzi, anajisikia vibaya. Yanga hii ikishinda anajisikia raha na furaha. Ndiyo mwana Yanga anayezungumza naye hapa. Nazungumza na mwana Yanga ambaye huhitaji kelele nyingi, huhitaji purukushani nyingi kutambua kama wewe ni mwana Yanga. Mwana Yanga ambaye ukijifungia chumbani, ukisikia klabu yako inamgombea mchezaji, una uwezo hata wa kutia udhu kusali Mwenyezi Mungu amtie wepesi mchezaji aichague klabu yako. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Mwana Yanga ambaye ana wivu na mafanikio ya klabu yake, anatamani timu yake ipate kila siku na tupate vikubwa zaidi inshallah. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Simzungumzii mwana Yanga oya oya, mwana Yanga matukio. Yanga imemfunga mtu na wewe ndio unapita mtaani unakimbia wewe Yanga sana. Hapana. Nazungumza mwana Yanga ambaye moyo wako wenyewe bila mtu yote kukwambia unajua wewe Yanga ipo ndani ya kifua chako. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha na inaweza kukupa kilio siku moja. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa, na ndio wana Yanga ambao naamini wapo wameizunguka hii klabu. Kampeni hii ndugu zanguni, sio kampeni ya Dar es Salaam, sio kampeni ya Dodoma, sio kampeni ya Tanzania, sio kampeni ya East Africa. Ni kampeni ya kidunia ambayo inatakiwa wafikie wanayanga wote, kwamba tumezindua tofali la ubingwa, na hili tofali kila mwanayanga anatakiwa alinunue kwa ajili ya kuja kuchangia mafanikio ya klabu yao kwa msimu unaofuatia. Sasa tofali la ubingwa ambao nimeelezea hapa umuhimu wake na kwa nini tumelizindua, ni tofali linalofananaje? Isije mtu siku moja akaja hapa klabuni na mfuko wa simenti akatufyatulia matofali hapa nje. Hapana, tumaanishi matofali hayo. Tofali linalomaanisha hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa hii klabu. Pengine tayari mwaka jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na upo kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana haukulipa ada yako, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya kwamba safari hii unasherehekea lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako, na hii kitu inaumiza sana, pengine huwezi kusema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu wa 2024-2025, kulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta, ambia wewe ukuwemo, wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wana Yanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-2025, na tunaijenga kwa kila mwana Yanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwana Yanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa wa msimu 2025-26 linauzwa shilingi 24,000. Ukilipa kwa njia ya mitandao tofali lako la ubingwa, maana yake wewe umeshakuwa mwanachama wa hii klabu. Na hii kampeni nimewambia tutaifanya kwa hii miezi miwili kwa nguvu kubwa. Tutazunguka, tutahamasisha kwa nguvu kubwa katika hii miezi miwili, hii kampeni iwe mafanikio makubwa. Kampeni hii inatutaka sisi wanayanga Tukusanye matofali milioni 1 kwanza ndani ya miezi hii, tukusanye matofali milioni 1. Najua tuko wengi wana Yanga duniani, tuko wengi sana sana. Kwa Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40. Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40. Sijagusa Kenya, sijagusa Uganda, sijagusa Zambia, sijagusa huko Ulaya ambako pia wanachama wetu wapo. Lakini tumeanza na kiwango cha chini kabisa. Tuko wengi lakini tumeanza na matarajio ya chini. Tumechora draft ya chini kwamba tukipata matofali milioni 1, wanachama milioni 1 wa Yanga wakanunua matofali haya, maana yake tutakuwa tumeshapata kiasi kizuri cha pesa cha kuanza msimu kwa kishindo. Tutaweza kuweka kempu nzuri kwenye pre-season, tutaweza kukamilisha madili yote ya wachezaji wakubwa ambao tumewatarget sokoni. Tutaweza pia kuanza msimu kwa kishindo na kwa kuumaliza kwa kishindo. Hatutaanza tukiwa tumejibanabana. Kwa tunahitaji matofali ya ubingwa milioni 1. Matofali milioni 1. Sasa basi, hapa ambapo unanisikiliza sasa hivi, kama unataka kulipia tofali lako kwa njia ya mtandao ili uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, sababu ya matofali unajua ni tofauti na mtu kulipia tu. Hapana, hapa unalipa ada yako ya wanachama, yaani ili uchangie, unachangia ukiwa na heshima ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Hautoi tu hela yako kama si watu wanataka kufyeka viwanja sio Bunju huko wapi. Hapana, unatoa hela yako na tunakuriwadi heshima ya kuwa mwanachama wa hii klabu, mwanachama mwenye haki zote za hii klabu, tunakuriwadi. 24,000 yako inakutambua kwamba wewe sasa ni mwanachama wa hii klabu na unapewa heshima ya kutambulika kama ni mwanachama wa hii klabu. Kwa hiyo ile namba yako ya simu utakaolipia ile muamala kwa njia ya mtandao ndiyo namba ambayo itakuwa namba yako ya wanachama. Sio kama mnaelewa vizuri hapo. Ndiyo namba ambayo itakutambua kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Mitandao yote unaweza kulipia yote. Hapa na mfano wa Yas na mfano wa M-Pesa na Airtel Money. Utaratibu ni rahisi sana kwa ambao wanisikiza sasa hivi. Nataka kampeni ianze ndani ya miezi miwili tufikie matofali milioni 1. Lakini nataka siku ya leo tuweke pia historia. Tuweke matofali mengi zaidi. Wanachama wa Yanga tulipe ada zetu zaidi, kila mmoja anunue tofali lake ili tuweze kuweka historia leo tu, angalau leo tufunge hata matofali 20,000, 50,000. Inawezekana? Inawezekana kabisa. Leo tukiamua wana Yanga tunakamilisha matofali 50,000, inawezekana. Sasa basi, kwa njia ya Mixx by Yas ni rahisi sana. Taratibu ni zile zile za kulipia fedha, huduma za kifedha, nyota 150 nyota 01, unachagua namba 4 lipa bili. Ukichagua namba 4 ambayo ni lipa bili, unachagua namba 3 ingiza namba ya kampuni, na hapo namba ya kampuni ndio iandike pembeni hii. Kwa watumiaji wa Mixx by Yas, iandike pembeni hii namba, ndio namba yako ya kulipia tofali lako la ubingwa na ndio namba ya kukupa wewe heshima ya kuwa mwanachama wa hii klabu. Namba hii ni 888844. 888844. Hiyo ndiyo kumbukumbu namba. Ukishaweka kumbukumbu namba, baada ya hapo unaweka namba yako ya simu ambayo utaitumia hata baadaye na itakuwa namba yako ya kutambulisha kwamba wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Ukishamaliza hapo unaweka kiasi shilingi 24,000, ndio bei ya tofali letu la ubingwa. Shilingi 24,000. Unatia shilingi 24,000, ukishatia shilingi 24,000 unaweka namba yako ya siri, unabonyeza namba 1, umethibitisha muamala, unasubiri.